Hivi ushikaji umeisha na wewe na Dulla Makabila eh?
Vitu vingi. Dulla Makabila ni msanii mchawi, Dulla Wela mchawi, mtu wa madem sana, ni mtu ambaye hana msimamo wa kimaisha, sio mpambanaji. Mfano mzuri sasa mimi kuna vitu vingi Dulla anavifanya. Mfano mzuri Dulla sio lazima la kukaloga sana hivi na hivi, lakini pia ni mtu ambaye hana msimamo kama kijana. Unajua kijana inabidi usimame kwenye strong. Mfano mzuri kama juzi kati, sijui unajua hujui, nilikupa hapa kampost Diamond, anasema Diamond naomba unisamehe hivi na hivi na hivi. Au ule udhaifu. Vile watu wengi wamemshusha, watu wengi wamemdharau Diamond hivi na hivi, hapana, come on. Dulla hataki tuishi hivyo. Maisha magumu kila mtu. Dulla sasa hivi ana maisha magumu. Dulla ndo msanii wa Singeli ambaye ana maisha magumu sana. Dulla sasa hivi hana gari, hana chochote, mke wake hayupo naye tena. Kitu pekee ambacho baki nacho sasa hivi Dulla katika maisha yake ni tattoo tu hapa ya sura ya mke wake. Hadi gari kapokonya. Dulla ana maisha magumu sana, lakini hata sina mke wake mwanangu.
Alipokonywa na nani gari yake? Kaishwari.
Kama kama mwanangu, hujaniambia kama kama bro.
Uko poa? Nafurahi sana kukutana na wewe. Mitaa ya Sinza umehamia tena nini huku?
Mimi siku kukaa huko, siza huko nakaa kina Makurusa. Hapa nimekuja kwa mwanangu mzee Makurusa nini?
Nakuona naye sana kwenye grupu zako. Makurusa na uko fresh eh?
Ah, safi bosi wangu. Ah, niko safi kabisa.
Wakati nakupigia simu kaniambia uko Sinza, nikasema labda pia navyofahamu ndugu yetu Dulla Makabila anakaa mitaa ya Sinza, nikasema labda mkali wenu anaweza akawa Sinza. Hivi ushikaji umeisha na wewe na Dulla Makabila eh?
Dulla Makabila bwana. Mshikaji wangu hivyo hivyo. Dulla Makabila na vitu vingi ambavyo mimi na yeye hatumechi vitu vingi sana.
Kwa nini sasa?
Vitu vingi. Dulla Makabila ni msanii mchawi, Dulla Wela mchawi, mtu wa madem sana. Umeona bwana? Ni mtu ambaye hana msimamo wa kimaisha, sio mpambanaji. Mfano mzuri sasa mimi kuna vitu vingi Dulla anavifanya. Mfano mzuri Dulla sio lazima la kukaloga sana hivi na hivi, lakini pia ni mtu ambaye hana msimamo kama kijana. Unajua kijana inabidi usimame kwenye strong. Mfano mzuri kama juzi kati, sijui unajua hujui, nilikupa hapa kampost Diamond, anasema Diamond naomba unisamehe hivi na hivi na hivi. Au ule udhaifu. Kwa nini nakwambia udhaifu? Of course Diamond ni msanii mkubwa, everyone know about it. Yani kila mtu anafahamu Diamond is the best kwa sasa hivi, anafanya vizuri, anasaidia watu wengi sana. Lakini hataki vile kwa sababu Dulla anajitegemea, msanii wa Singeli. Diamond kamuona Dulla mpaka akamuita Dulla msanii wa Singeli kwa sababu anafanya shughuli zake na yeye kisa vile kumpost mwanangu ule uchawa kabisa. Vile watu wengi wamemshusha, watu wengi wamemdharau Diamond hivi na hivi, hapana, come on. Dulla hataki tuishi hivyo. Maisha magumu kila mtu. Dulla sasa hivi ana maisha magumu. Dulla ndo msanii wa Singeli ambaye ana maisha magumu sana. Dulla sasa hivi hana gari, hana chochote, mke wake hayupo naye tena. Kitu pekee ambacho baki nacho sasa hivi Dulla katika maisha yake ni tattoo tu hapa ya sura ya mke wake. Hadi gari kapokonya. Dulla ana maisha magumu sana, lakini hata sina mke wake mwanangu.
Alipokonywa na nani gari yake? Ah, acha utani.
Nakupa excuse ya Dulla mke wake haiko naye mwanangu.
Kisa
Dulla hana hela. Wasanii tunajua Dulla hana hela, lakini pia elimu pia Dulla hana, kwa sababu msanii wa Singeli asilimia kubwa 98 elimu hamna. Mimi niko nampa ushauri mwanangu Dulla, huyu mwanamke tangu yuko Ulaya, mwanangu Rahma ananipa hela, mbona akupa hela mwanangu, tulia. Fresh. Anakupa hela ujue. Au usijue hela anakupata hivi mwanangu, mwanangu daktari ambaye mke wako sawa daktari, lakini usijua ndani ya daktari kuna watu wanamdaktaria, ushaanza sijui tulia, usilete mapepe. Kaoa. Dem kaenda huko kudu huku Dulla kaja mume wangu anataka kupekua simu. Kamkuta mkewe anachati na mumewe mzungu. Dulla anataka kupanic. Mke akamwambia wewe unataka kunigombanisha ugali, koma. Naomba talaka yangu. Dulla akatoa.
ndio chanzo.
Ndio chanzo Dulla akatoa talaka. Vitu vyangu Dulla ana chochote na maisha yote sasa hivi Dulla.
Kwa hiyo vyote vitu so ulipewa kwenye zawadi kwenye harusi yao.
Dulla mwanangu. Dulla mwanangu sasa mimi nakwambia kweli Dulla sasa hivi ana haa. Kwa hiyo kakaa maki alivyotoka alimfungua Diamond na akimbilia kwa Majizo. Majizo kaka naye kule anaanza kuongea ongea anataka kumzoea Lulu. Majizo akasema akamtema. Anataka kumzoea Lulu tena akamtema. Akimbilia kwa HARMONIZE kufuata show. Maka palaga show Tabata kana kumbuka. Sijui kule sijui kamtongoza Ibra, sijui kamtongoza Angela, sijui Ukili. HARMONIZE akaona wewe sasa tongoza tongoza akamtema. Sijui unaelewa? Akona pa akimbilia wapi kurudi kwa mke. Kurudi kwa mke wake sasa kwenye kupekua pekua simu ndo akakuta hivyo mke wake anachati na mmeo mwingine mzungu. Kupanic mke akamwambia na mke akatema. Kumtema kwa nini Dulla sasa hivi yupo tu aeleweki. Kaona hapa kimbilio langu lipi? Nende Wasafi, nitembee nyota kina Diamond, ndio hivyo. Wasafi
Alikuwa alimkosea nini Diamond?
Diamond alimkosea katika harusi. Unajua Diamond nani Dulla ni mtu ambaye ukikaa naye analopoka vitu vingi sana, ni kama anaweweseka, kama anaitwa bipolar, sijui bipolar. Dulla anaweza akalopoka hata maisha ya mtu mwingine. Kwa siku sasa kuniambia loja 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 la akili masuli ile. Sio yuko sawa kiakili, ningesema yote anakujaje? Shakulopokaga Dulla. Kwa hakika hivi, Mungu Diamond hajanipa hata shilingi 10 kwenye mchango wangu, anaambia watu sasa. Unajua anakufikisha Diamond. Diamond anajua kaza kikutema kikuja amekunja kabisa. Unajua hivyo. Maka ingia Insta live kwa mtu akamuuliza swali bwana hivi na hivi, Diamond tena mna nikaona Haya, akaenda kwa Majizo tena. Kwenda kwa Majizo pia naye anakanyagia mambo anatoa mambo ya siri kina Diamond sasa anatoa kita Majizo. Wakati Majizo na Diamond inavyosemekana mimi sina uhakika. Au hivi anaachia. Diamond kasikia. Na Diamond kanyooka ujue. Mimi nakwambia kwa Diamond kanyooka. Yule ujue ule muone kutoka Tandale. Bwana hiki no. Inabidi mtu sasa tena kaanza kalopoka kama sio katemwa. Sasa hivi ana maisha. Dulla sasa hivi ni msanii ambaye hana maisha. Hata simu nikimpigia sasa hivi utasikia, ah brother bora unanipigia nisaidie hata 5,000. Wewe kachukua simu yangu, Alina anachukua simu yangu. Dulla hana maisha. Mimi naambia tu Tanzania, kama mnanisikia Tanzania, tumwangalie sana kwa jicho la tatu Dulla Makabila. Ule mpaka unamposti mwanaume mwenzako ambaye sio manager yako, sio baba yako, sikumwomba msamaha vile inakuwa haiti pacha.
Lakini yeye kwenye post yake ile aliyopost Instagram anamuomba msamaha Diamond, kuna kauli moja amesema kwamba yeye ni msanii wa Singeli pekee ambaye pia alikuwa karibu na Wasafi, na alipokuwa ndani ya Wasafi ile kubol au kupata show ndio imempelekea yeye kung'ara zaidi na nyota yake kuwa kubwa kupitia jina la Wasafi. Ndio maana hii inampelekea yeye kuomba msamaha kwa Diamond.
Of course inawezekana kama unaona umuhimu wa hicho kitu. Sasa kwa nini uli kama unaona hicho kitu unajua umuhimu wake, kwa nini ulitoka kwa wana snitch? Haitaki kwa hivyo. Yaani ukiwa sehemu moja una stick, unaona kuna umuhimu wa kile sehemu. Basi stick, be safe hivyo, maisha siku yanaenda. Sasa unatoka pale una upande mwingine una snitch na kwa vipi? Au una msimamo na una uhakika unachokifanya. Ila mtu ukiwa na uhakika unachokifanya una stick katika sehemu moja. Sio hela. Yaani hivyo. Kwa hiyo mfano kama mimi ni mchekeshaji. Lakini kocha nakaa fresh, kisha sasa kati leo nikampiga Diamond, bwana Diamond hivi na hivi japo na media hivi. Mimi Mwenyezi Mungu afu kipaji ujue akupe Diamond unajua. Kipaji akupe HARMONIZE bro. Kipaji anakupa Mwenyezi Mungu. Mimi nakupa historia yake ile pale katika muziki kipindi kile yuko mkubwa na naye ashakukataliwa na Babu Tale kabisa bwana kuimba hujui. Hiyo nakupa kodi za ndani kabisa. Babu Tale alimkatalia kuimba hujui. Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ndio akamwambia yule dogo usijali utaimba. Ndio maana Dulla Makabila kamchora Mkubwa Fella tatua hapo. Ushaanza sijui kamchora. Lakini sasa hivi atubu basi atubu kwa Mkubwa Fella, atubu kwa watu ambao hata katika wewe kipindi anatoa ile nyimbo yake ya Makabila, Dulla Makabila nyimbo yake ya Makabila. Alikuwa anasapoti na kina Mkubwa Fella, sio akina Diamond. Ukiwa Diamond karibu, alhamdulillah unapata riziki kama hivyo kina Baba Levo wanafanya, lakini sio kama vile too much. Alafu kingine ana snitch. Yule na Diamond akimkaribisha sasa hivi, akia Mungu anamtongozea Zuchu wake. Akimkaribisha tu karibu anamtongozea Zuchu. Mimi yule sinamjua.
Sasa wewe unahisi Dulla yeye anaomba msamaha kwa Diamond ili iweje?
Ndio hapa sasa mimi najiuliza ili iweje?
Ndio nakuuliza sasa.
Wewe unaonaje hapo? Yaani unajua mtu ukiwa maskini wa fikra na maskini wa kiuchumi unakuwa unaweseka mpaka unashindwa cha kufanya. Au unafikiri saa Diamond kwa sababu nimekusamea. Unafikiri Diamond atamleta tena karibu Dulla kama zamani? Atakuwa na mtu alikuwa akicheza na PS kama alivyokuwa anacheza na zamani? Haiwezekani. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Namba simu, namba simu.
Yeah,
Inapatikana.
Okay, sawa.
Au utapo kilingeni sasa hivi.
Anaweza sishike.
Anaweza kilingeni. Si mida yake saa ngapi? Saa 2, saa 3.
Dulla.
Eh.
Asalamu alaykum.
Sawa.
Kwema.
Kwema.
Bana niko na mkali hapa, Roja hapa.
Ah, hoja gani?
Roja Mastori ulijua shori ndugu yangu, Roja Mastori, mtangazaji mkubwa.
Hoja niambie kaka.
Shwari bana, niko na mkali hapa. Tuko live hapa.
Mkali gani?
Mkali wenu mjui?
Eh?
Mkali wenu mjui?
Simjui mkali gani.
Mkali wenu yule jamaa mchekeshaji na mumbaga la umeme yule.
Eh?
Yule mchekeshaji na mumbaga la umeme kila usiku yule mkali wenu. Halo?
Kuna mchekeshaji, kuna Dulvani, ndio ambao mimi nawatambua ambao wanajulikana pia.
Ipo kilingeni, ipo kilingeni.
Hawa madogo ambao wana force au majina mimi siwajui.
Anasema huko Kilingeni, ndio wapi?
Ipo kilingeni sasa hivi.
Eh?
Ipo kilingeni. Angalia tunaambia pale Roja unasikia utakuwa upo kilingeni.
Roja.
Eh.
Niambie.
Bwana huyu jamaa ananiambia huko Kilingeni. Kilingeni ndio wapi?
Usi mchawi mchawi lo, usi mchawi Dulla ni mchawi.
Eh?
Jamaa gani?
Huyu mkali.
Nani?
Mimi si mkali yule, si mkali nilikuandikia nyimbo ile juzi, nyimbo ya sijui naacha muziki hiyo, mkali wenu.
Mkali.
Oa.
Tuma picha yako, mimi sijakujua kwa hiyo unaweza kaona kama nakutania.
Dulla.
Ujulikani mkali hujulikani, Dulla Makabila hakujui.
Huyu anijui. Dulla. Mimi si mchekeshaji,
Serious simjui.
Dulla wewe unang'aniza Dulla kujui sana unang'aniza nini?
mimi si mkali wenu mchekeshaji kakaangu.
Mbona jitetee hivi? Dulla kujui, Dulla star kujui wewe, mbona unang'aniza kaka? Huyu jamaa vipi Dulla? Mbona anajipendekeza sana kwako huyu?
Yaani kiukweli simjui. Yaani kama kuna vitu ambavyo ni
Na kutumia picha kakaangu.
Na kutumia picha unijue, inawezekana kwa unijui.
Sasa da, mtumia Roger Floyd atanitumia mimi.
Ah, poa kaka, nitafanya asante kaka, nimefurahi kuongea naye.
Poa poa. Wewe unachekesha.
Eh, nachekesha chekesha kaka, nachekesha chekesha. Ukiingia YouTube utakuta video zangu.
Mfollow bwana Instagram.
Jina gani unataka?
MKALIWENU, niangalie mweusi mweusi tu hivi utaniona. Nimetoka koa juzi.
MKALIWENU, MKALIWENU.
Eh.
Poa basi nitaanza kufuatilia.
Ah, nitashukuru sana kakaangu.
Poa.
Unaona sasa huyu.
Ila umeachika nasikia.
Nani?
Na Diamond akusamei tena. Maisha yako yanazidi kuwa magumu.
Nani?
Maisha yako yanazidi kuwa magumu, usamehe. Tuko na Diamond hapa.
Wewe kwa nani? Mbona unacheka cheka tu sikuelewi?
Ndio kama nilivyokuambia kwanza, Dulla maisha yake magumu mpaka anashinda, anasahau watu. Dulla anaanza kuwasahau watu. Jamani, Dulla msaidieni jamani. Dulla anaanza kuwasahau watu Roja. Eh. Hatari.
Bwana bwana.
Hatari, hatari sana.
Hatari. Sasa unamshauri nini sasa?
Ah, Dulla mimi namshauri akaze tu kwenye muziki. Hataki kuomba msamaha watu bwana. Ombe msamaha watu ambao hajakosea, haitakiwi. Akaze tu kama hivi, umeona bwana. Hivyo ndio maisha yanatakiwa hivyo kwa sababu Dulla mbona watu wengi mbona aombe sasa akina Manifongo. Je, upoteaji wa Manifongo Dulla anachangia kwa 80%.
Unasema?
Upoteaji wa Manifongo Dulla anachangia kwa 80%.
Unamaanisha nini?
Ah, Dulla kazika sana jina la Manifongo makaburini. Kimiliki Manifongo na tena gasha moja kana huyu ananiua. Kwa Dulla yani msanii, yani ukiwa karibu tu na Dulla umepotea singeli. Angalia Kinata do Kinata MC hapo anakuja vizuri kafanya collab na kina Dulla Makabila. Au dogo mmoja anaitwa MC Bala. Yaani ni serious. Yaani msanii wa singeli ukiwa unakuja hivi ukiwa karibu na Dulla muumie. Dulla mwenyewe anakuambia da mwanangu mimi mkali sikufichi Diamond anikubali kwenye kuloga kuliko kwenye muziki. Dulla ukiwa naye karibu baba mdogo umeondoka. Mimi ni mazoea naye.
Shughuli imeisha.
Yule mjinga ananuka ilizi. Ananuka dauba sijui anaitwa Udimaka sijui ni ananuka vibaya yule jamaa. Trust me I tell you. Makafala yake wanawake kibao wengi. Eh, Dulla msanii, mimi naambia tu wasanii wa singeli yoyote ambaye unajua kwa sasa ni sia. Msanii wa singeli yoyote ambaye unataka kutoka au ushatoka ili uendelee kwa kwamba usikae karibu na Dulla. Ndio maana hadi leo Sholo Mwamba na Dulla Makabila hawaelewani. Sholo Mwamba mchawi kaambiwa bwana usikae na hawaelewani wale, vuta ni kuvuta. Lakini wakina Manifongo ndo ti chini, wakina Kinata wote chichi, wakina Msiba kunakuja vizuri. Kafanya collab na Dulla tu. Ndio ndio na nyawa zako na kufanya mambo yake.
Sawa. Bana, mbona haya mambo ni mazito?
Exclusive nakwambia, hiyo ndio naongea mimi. Nakwambia leo uelewi. Hivyo ni vitu vya ndani.
Mazito.
Mimi kwa Dulla ngopo nakaa kabisa na kwake ananiambia, mkali mimi kuimba sijui. Ila kuloga au nishindi. Za ndani hizo nakupa. Ah.
Bana balaa. Sasa
Akina Dulla.
bana Makruso umemsikia? Anasema nawe ni Dulla.
Ah, nimemsikia vizuri. Lakini ni hatari, unajua. Ah, aisee ni swala zito kwa sababu Dulla kaongea naye hapa, afu sana anapoongea naye, afu naye hapa kwa karibu na Dulla, alafu nipo karibu na huyu, mpaka mimi ananitisha sasa. Inawezekana kuna vitu vingi sana kwa sababu akwambia atoka Goba na kuja huku Sinza, hapa kwambia nakaa na Dulla, wanashindana uchawi. Sasa wanazidi kuteka njia panda kwa kweli.
Hatari. Hivi wakati Dulla yuko na baada ya kutoka kwa kuwa close na Diamond, tuliona alifanya shows nyingi sana, na moja kati ya show ambazo pia ulizungumzia ni show yake ya Tabata ile ambayo pia HARMONIZE, ule ukaribu wa HARMONIZE na Dulla Makabila wewe ulikuwa unauzungumziaje ule?
Hatari mwanangu wewe. Zamani.
Unaona kama sasa hivi kama umequit ghafla hivi na ndugu yetu sijamuona akizungumzia chochote na kuhusiana tena na HARMONIZE.
Dulla Makabila si mnafiki. Dulla Makabila ni msanii mnafiki. Dulla mara nyingi hata nyimbo zake ukisikia nyimbo za unafiki unafiki za gombanisha mara kabla, yani Dulla hajajionka tofauti na wasanii wengine wa singeli kama Kinata MC. Mimi nimkubali sana Kinata. Mkubali sana MC Bala na wakubali sana mwanangu, sikufichi. Umeona bwana? Kwa sababu gani? Wanaimba vitu hivyo tunaenda. Lakini sasa Dulla Makabila anaimba sana watu. Dulla akikaa na kupiga na kuimbia snitch mara HARMONIZE. Kaka HARMONIZE kidogo tu kaanza kama HARMONIZE anamjua sana.
Huyu jamaa unaishi naye vipi huyu? Mbona nasikia msumbufu sana na yeye mjini wanasema bana anaomba sana hela za umeme huyu.
Kama si ndio sasa maisha yetu.
Ah, hamna, hiyo swala mimi sijawahi kulisikia kiukweli. Sijawahi kulisikia kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Bwana mimi nimefika pale niomba 500.
Ah, kawaida tu maisha.
Niomba 500 ujue.
Hiyo inaambia emergency call.
Roja ndugu yangu. Yaani maisha ya wasanii ni magumu. Wewe unaelewa, maisha ya wasanii ndugu yangu ni magumu.
Na wasanii wengi asilimia kubwa tekniki zetu sisi. Wa ndugu yangu nimekwama hela umeme. Sio la umeme, la kula umekwama. Nikikomba roja la umeme 2000 ukinitumia mwingine nikipata 6000 nakula usiku. Dulla Makabila ndo maisha yake hayo. Wasanii wengi kina Dulla Makabila, kina Brighton, kina Linex, Sunday Mjeda ndo maisha yao kuongaonga. Kwa hiyo tuzoeeni tu jamani wasanii. Wasanii hatuna hela. Wasanii wa Bongo maisha yetu ni magumu. Ukiona msanii anamiliki hata kigata ka EST, mheshimu bro. Wallahi tena maisha yetu ni magumu. Mimi
Sasa wewe maisha yako magumu vipi? Una gari, tayari ushakuwa una mke. Yaani isipindi kwamba maisha yako yamenyoka. Inakuwaje sasa unaanza kuomba tena la umeme?
Hamna. Sasa mimi sinaomba kwa niaba ya wengine. Mimi ni kama kioo cha jamii. Kwa hiyo kuna wasanii ambao na present. Mimi sina maisha ya kuomba mimi. Kuna wasanii na present kama nimekwambia kina Linex hao, wakina Belle 9.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.